Bwana, kwa majina naitwa Bad Strick kama unavyoona hapa hivi. Ya mimi ni msanii kutoka Kakuma. Kitu ambacho nifanya nianze mziki ni kuja kuangalia labda tunavyoishi hapa kambi, unaona. Afu tuseme like mziki wangu unautumia kama message kuonesha wanamziki nini ambacho nakipitia hapa kambi ya, alafu pia nikuja kuangalia kwanza maisha, maana mziki ni kama kipaji changu, afu nakichukulia labda mbele kesho ama kesho kutwa kitakuja kiniingizie kiasi ili niweze kupata hata kidogo, sinaelewa tena mambo.
Ini
Bongo ya bongo ndo tunaimba sasa hivi, maana tupo kumji.
Kwa nini umechoose Bongo ilikuwa ni si tamu?
Bongo nimechoose maana ni mziki ambao unaeleweka, alafu tuseme like mziki zingine zinaeleweka ndio, lakini tunaona ni mziki ambao labda tuseme like unavutia pia na inakuwa labda ni urahisi kutuma meseji na usikike vizuri, maana ni mziki ambao kila mtu anaweza kausikia, si kwa mtoto, si kwa mzee, si kwa kijana, so wote wanaweza kasikia.
Hizi zingine hazieleweki.
That's why. Piano waga play maana ila nina nani tuseme like nina experience ikija hapo mimi naitandika, maana ni kitu ambacho waga nakisomea mtandaoni, nizaliwa nacho, afu unajua nasemaga practice make perfect. Nilianza ya sijapitia shule yote, ni kitu ambacho tu kimetoka kwenye damu na nikaanza na nacho tangu nikiwa mdogo ya mpaka sasa hivi.
Yaani hujapitia shule yote ya muziki.
Tuseme like mziki una maana kubwa, maana kama nilivyokuambia hapo ni kama kupatia watu ushauri, yani tuseme like nautumia kusambaza message ya kuonesha vitu ambavyo vinapitika, so natumia mziki kama kusambaza message. Alafu ni kitu ambacho tuseme like unajua kuna wacheza mpira huwezi ukaambia eti mpira unafanya asipigane, hapana. Ya, so mimi nasema labda mziki ni kitu ambacho kinanichukulia muda wangu na kinatoa stress, vitu kama hivyo. So mimi kitu ambacho labda tuseme like nimeachieve ni nishaingia kwenye competition nyingi na nikaonyesha kipaji pia, majaji wakakubali, so kitu kama hiyo ndo kikubwa. Nishashindana kwenye mashindano ya watoto wakati nilikuwa bado mdogo, na nikachukua namba moja, nikachukua tena namba moja, but haikuwa kama tuseme like haikuwa kama bahati kwa mashindano ya tatu ndo nikatoka hapo hivyo, tuseme like knockout.
Umewahi win award yoyote ile?
Award yote bado sijawahi. Nianze, unajua nyimbo ni nyingi, tuseme kuna zenye tumefanya tumeshirikishwa, juu mioga naimba na kundi yeah, so kuna zenye tumeshirikishwa, kuna zenye tumeshirikishana, so vitu kama hivyo, so nyimbo ni nyingi. Yenye naipenda sana nyimbo ambayo tulifanya na Mr. Mbula inaitwa My Angel, I think tulifanyia Nairobi last year. Hiyo ndo ngoma ambayo waga naipenda mpaka sasa hivi ikiplayiwa, tuseme like waga na mimi mwenyewe waga na feel utamu wake, hata kama ni ya muda, lakini waga na feel bado utamu wa nyimbo, feelings zake nazikubali.
Kama tupange vionjo tuna labda tusikie wao utamu.
Vionjo vionjo vipo na Kasuku wangu Kasuku, nenda umtafute wangu wangu, hakikisha umemleta kwangu kwangu, maana yeye ndo pumzi yangu yangu, kama yeye sijawahi mwona, sio kama wale wenye kukupa vidonda. Nataka kupata nyimbo zangu inafaa ingia YouTube, andike Golden Family Kenya, atapata ngoma zetu zote hapo, na I think ataenjoy, maana kuna ngoma kubwa, ngoma zipo nyingi kubwa hapo. Sema tu tukija angalia nani mazingira ya camp yenyewe yalivyo, ya tuseme like zinachukuliwa ngoma za kawaida, lakini hizo ingekuwa eti labda tumezifanyia nje hapa kambi, zilikuwa ni hiti ambazo zinaeleweka kabisa. So challenge ambazo nazipitia mimi ni tuseme like kwanza, maana mimi nilivyo sio wenyewe tupo kama kundi. Sasa kupata hizo hela kwanza za kurecord inakuwa ni mpaka tujipige pige, kupata hela zenyewe za video mpaka tujipige pige. So kwenye kurekodi kwanza nyimbo kuna challenge kubwa, tuseme lako kuja kushoot video kuna challenge, so kitu kama hiyo ya hiyo ndo challenge ambayo napitia kwanza. Kakuma mziki wetu unachukuliwa upo fresh, sema tu ni venye mamanager ndo amekosekana na masponsa. But tungekuwa na masponsa mamanager, na sasa hivi tungekuwa kwenye level nyingine kubwa sana. Maana tukija angalia tu hapa kambi kwenyewe hakuna kundi ambayo inatushinda, tuseme like inatushinda subscriber.
YouTube kwa tushindi tu, yani hakuna kundi ambayo tushinda jina kiufupi. Jina lipo, views zipo zinajielezea, namba zenyewe ukiingia mtandaoni utaona vile nyimbo zinafanya vizuri. Ya, kuna dogo ambaye nilikuwa na mtreni but ukija angalia nilikuwa na mtreni but wazazi wake ndo alitaga shida, ila dogo alikuwa yupo sawa kabisa, maana alikuwa na master, alikuwa na master. Tuseme like wasanii naweza nikwambia tu labda wang'ang'ane, maana mziki si kitu cha kurupuka, na kwenye kufanikiwa unaweza ukapambana kweli zaidi ya miaka 10 ila ukaja kutoboa kwa nyimbo hiyo moja tu. So naweza nikwambia tu kama ni mwanamuziki ajikaze, azidi kuandika nyimbo, azidi kufanya zoezi. So kesho kesho kutwa atakuja aone tu matunda ya nani ya mziki wake. Asijali sana kuhusu hela, atafute kwanza jina, akubalishe watu yeye ni nani na anafanya nini. So kitu kama hiyo ndio naweza nikashauri wasanii.
Jituma cause mama mashino, mama mashino hataki nifeli wala mikwenda wrong, mikwenda wrong. Deli unikumbusha mwanangu, saka mkwanja usifie bucha. Hey, mapenzi kitu cha muda, utazani umepata kumbe kurupuka. Sema minajituma cause mama mashino, mama mashino hataki nifeli wala mikwenda wrong, mikwenda wrong. Everyday kuwa down, everyday kuwa down, ila sitochoka,